Watufanyie kama wanavyofanywa wao, yaani iwe hivi, wafanye kama sisi, tutakuwa mabingwa miaka 10 mfululizo bila mtu kuingia katikati.
Wajichanganye. Hivyo wanafanyiwa sana hivi eh?
Yaani ikitokea tukawa tunapigwa favor kama wanalopigwa wao miaka 10 mfululizo, hakuna mtu anatia pua tunakotia sisi timu.
Eh. Okay.
Ndio hicho ninachokuambia.
Kwani leo umeona vipi Hashim Ibwe?
Nafikiri mmeangalia mechi, mmeona ambavyo tumecheza. Tuna timu nzuri, one of the best teams we have in the country right now, na wanalalamika kwamba kwa nini pengine tukicheza na wao tunakaza. Sisi hawa ndo size yetu, yaani hao ndo namna yetu.
Okay.
Mechi zote ambazo tunacheza hapa ambako pako wazi, kila mtu anaona panachezeka vizuri, kila siku tumekuwa tukiportray mchezo mzuri, na hatutaacha kufanya hivyo kwa wachezaji wetu. Sometimes maamuzi yanatuhukumu ya uwanjani, lakini hatujali. Tumekuwa tukijaribu kuwaambia wachezaji wetu waendelee tu kustick hapo. Nafikiri kisaikolojia vile ambavyo tunazungumza nao kila siku, wamekuwa wakiendelea kujengeka kila siku kila siku kila siku. Kwa hiyo nafikiri kila mtu aangalie namna yake ya kushinda mechi zake. Tumepata sare mechi ambayo tunaamini kwamba tulikuwa tunastahili kushinda kwa sababu tumecheza vizuri first half, tumetengeneza nafasi nzuri, almost nafasi 4 zilikuwa za wazi kabisa. Lakini mwisho wa siku kila kitu kimekuwa sawa. Kapige filimbi.
Akapiga filimbi.
Vaa sare kapige filimbi.
Hashim Ibwe leo ilibaki kidogo waondoke na alama tatu. Kaja mkachomoa dakika za jioni. Fighting spirit ya Azam FC imekukosha kiasi gani?
Mechi mbili za mwisho ambazo tumecheza hapa wamesawazisha wao. Mechi moja ya mwisho ambayo walipata sare walisawazisha wao jioni, alafu tukatoka hapa tukaenda Mwanza wakasawazisha wao tena dakika ya 90 jumlisha.
Yeah. Ile ya moja moja.
Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kinatokea tu kwenye mechi ambazo tunakutana nazo hapa. Unfortunately haikuwa siku yetu tu kupata ushindi. Kwa sababu kama tungekuwa sawa kila kitu kingekaa vile ambavyo wanatamani kufanya wachezaji, first half sisi tulikuwa tumemaliza mechi. Yaani mapema sana. Zimefanyika fouls nyingi ambazo kibinadamu mwamuzi amepitiwa. Wachezaji wetu na wao sometimes kutokana na tension ya mechi walikuwa wanakosa ule umakini wa moja kwa moja. Second half of course tulidelay kwenye baadhi ya nafasi wao wakazitumia zikawa hivyo. Lakini mwisho wa siku mwalimu amefanya mabadiliko ambayo amekwenda kumlipa new signing Zidane Sereri, ingizo jipya la dirisha dogo. Nafikiri watu wanajua sasa kwa nini aliingia Azam FC dirisha dogo. Tangu mchezo uliopita cheza vizuri, na mchezo huu pasi ngumu sana ambayo imepigwa na Faisal. Pasi ngumu sana ambayo imepigwa na Faisal. Yule bwana yuko peke yake nchi nzima, Tanzania nzima, hakuna kama Faisal Salum Ibu Abdallah Property.
Hapo kweli kweli. Sawa, kwa Faisal sawa. Kwa Faisal.
Hatuwezi kukata kauli ambazo sisi hazihusiani na sisi kwanza, lakini pia hatuwezi kuentertain propaganda ambazo zimeanzishwa na wao wenyewe. Mpaka tunaingia uwanjani leo, kaangalie records za mechi za Azam FC na Simba, tumewapiga mara nyingi kuliko wao. Kaangalie records. Lakini ukiangalia mechi 5 za nyuma zilizopita, wao wamekuwa kwenye advantage wakishinda mechi 2 mfululizo, na ndio sababu ambayo inawafanya watu wazungumze kwamba Azam inawezekana ikawa ni mchekea kwa Simba. That's it. Lakini ukiangalia records kama baina ya Simba na Yanga, nani tumesulubisha zaidi? Simba tumesulubisha zaidi, japokuwa wenzao tuliwahi kusulubisha wakapiga refa.
Ibwe, hizo ambazo unaziita propaganda zimezungumzwa na mmoja wa wachezaji ambao umecheza katika timu hiyo.
Yeye alicheza kwa wakati gani? Nafikiri majibu alishayatoa Babu Zaka. Kila mtu kwa nafasi yake. Mimi siko hapa kumhukumu mtu. Huwezi kumkataza mtu kuzungumza kile ambacho anataka yeye kuzungumza. Exactly na mimi ninachokisema sasa hivi. Mimi hapa ninachoamini ni kwamba Azam Football Club ni timu ambayo iko serious kweli. Na wasije wakasema Kurwa na Doto kwamba sisi tunakaza kwenye mechi zao. Hatukazi kwenye mechi zao. Tukikutana na Simba na Yanga ni kama ambavyo tunazungumzwa mwanzo wa msimu kwamba Simba, Yanga, Azam ndio title contenders, wanaongezwa Singida. Kwa hiyo unategemea hizi timu zikikutana zinakuwaje? Lazima uchezwe mpira ili wanaume waamue kwamba ni wewe au ni mimi. That's how football is. Kwa hiyo ukiwa unaenda kupigia kelele cheoni peka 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 pembeni, zungumza tuwe tunaonana afu tukutane uwanjani tucheze. Haya, kiko wapi?
Kasema utalia leo kama ulivyolia Mwanza. Alisema utalia leo.
Ni ngumu. Ni ngumu.
Ni ngumu eh?
Ni ngumu.
Hata machozi hajakulenga leo.
Alabi. Leo tumeandika kwa wino wa Kiingereza na Kituruki, tumepiga mstari kwa Kiarabu. Anaitwa Rachid Taoussi, bingwa wa hizi mechi kubwa.
Okay. Rashid Tausi.
Na watu wasitegemee kwamba tunaacha karibuni.
Bado wenzao tunawasubiri kesho kutwa.
Ile ya Zanzibar ilikuwa hajaimaster vizuri Azam.
Kama mnasikia kuja kwenye hii mechi tuliomba, tunajua mpira, tuna timu nzuri. Kama na wao wanajua mpira, wana timu nzuri, twende uwanjani, lakini tunaomba makosa ya kibinadamu yapungue. Alhamdulillah, pamoja na makosa madogo madogo, lakini mwamuzi leo alijitahidi. Alifanya kazi yake vizuri.
Alifanya kazi yake.
Alijitahidi mwamuzi. Ikitokea siku Azam Football Club tukafanywa hivi msimu mmoja, misimu 10 mfululizo hamna mtu anatia pua mbele ya taji.
Kumbe hamfanyiwi hata hivi hata kidogo.
Kaka, sisi ndo wale wanaume.
Wanaogopa.